Mwili wa Dr. Dismas Chami aliyekuwa mganga mfawidhi wa kituo cha afya Ulyankulu Tabora umeokotwa maeneo ya Malolo Tabora asubuhi ya leo. Dr. Dismas aliondoka nyumbani Kaliua Jumatano ya Septemba 4 na kumwaga mkewe kuwa anakwenda mjini Tabora kikazi na angerejea kesho yake. Hata hivyo hakurejea na simu yake haikupatikana. Familia ilimtafuta kwa wiki nzima bila kujua alipo, lakini ilipofika Jumatano ya Septemba 11 simu zake zilipatikana. Hata hivyo alipopigiwa hakupokea. Baadaye alituma meseji kwa mke wake iliyosomeka: "Nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani. Simamia kila kitu nilichokiacha, pesa zote zipo CRDB Bank. Simamia watoto wasome, kwa heri." Baada ya kutuma SMS hiyo, simu yake ilizimwa na hakupatikana tena. Ndipo polisi kwa kushirikiana na familia waliendelea kumtafuta bila mafanikio. Hatimaye leo mwili wake umeokotwa maeneo ya Malolo ukiwa umechomwa sindano. Pembeni ya mwili huo kuna madawa mbalimbali ya hospitali ambayo inadaiwa yalitumika kujidunga au kudungwa. Bado haieleweki kama amejiua mwenyewe kwa kujidunga madawa au ameuawa na watu waliomdunga madawa hayo. Pia kama SMS aliyotuma kwa mke wake alituma kwa utashi wake au walikuwa chini ya shinikizo. Polisi wamesema wanachunguza chanzo cha kifo chake kujua kama kimetokana na migogoro ya kifamilia, msongo wa mawazo, madeni au ugomvi binafsi. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.